Clans wangu wa diaspora, clans wangu wa Kenya. Tupo site mahali nilifanyia roofing last year but one. Nimerudi kwa hapo, nimerudi kwa hiyo site kuangalia hiyo nyumba venye mabati ziko. Ukiangalia hiyo kitu vizuri venye iko, kitu iko sawa sawa. Ukiangalia mabati venye imelaliana, hakuna kitu tutaulizana hapo. Kazi iko smart vizuri sana. Kwa hivyo kila wakati nakwambia pale manze, usikubali kufanyiwa kazi na ule mtu ambaye haelewi kenye anafanya pale. Ukiangalia nyumba vizuri venye iko, kitu iko sawa sawa. Kwa hivyo ukihitaji kufanyiwa kazi ya roofing, nitafute kwa 0797 327 257, Musa the King of Roofing. Ukitaka kuona kazi yetu kila wakati, kila saa, ingia hapo kwa YouTube najulikana kama Musa the King of Roofing. Hapo TikTok bado najulikana kama Musa the King of Roofing. Utaona ile kazi yote ambayo tunafanya hapo kila siku, kila wakati, na utachagua ile ambayo itakufurahisha hapo na mambo ikuwe sawa sawa. Hapo FB bado najulikana kama Musa the King of Roofing. Utaona ile kazi yote ambayo tunafanya hapo kila siku. Make sure umenifollow hapo, tusonge mbele pamoja. Hapo YouTube bado make sure umesubscribe my YouTube channel, ndio ukisubscribe hapo utakuwa ukiona ile kazi ambayo tunafanya hapo kila siku, kila wakati, na usiachwe nyuma hapo. Hapo TikTok bado najulikana kama Musa the King of Roofing. Utaona ile roofing ambayo tunafanya hapo kila siku. Design yoyote tu ambayo unahitaji kuwekewa nyumba yako pale ziko hapo na mambo itakuwa sawa sawa. Nataka niwapeleke pole pole, tukisonga mkiangalia nyumba venye iko kila mahali. Ndio pale ukiwa na kazi yako ya roofing unitafute kwa hiyo namba ambayo nimekuwekea hapo chini ya screen yako hapo. Tusonge mbele pamoja, ukiona ile kazi ambayo tunawafanyia hapo kila siku. Angalieni hiyo kitu venye iko, angalia hizo fascia board, hizo curve, hiyo mabati venye imelaliana, kitu iko sawa sawa. Nataka tufunguke tuone hiyo kitu venye iko pale. Peleke hiyo kamera pole pole. Hawa watu wangu watakangi wapelekwe na speed, wanatakanga waone hiyo kitu venye iko eh? Tembesha vizuri uangalie mabati venye imelaliana, hizo fascia board, hizo kofia, yani hizo dashboard venye imelaliana. Na hata hapa bado nataka niwaoneshe. Najua hatufanyagi tu roofing peke yake, bado tunaacha tukiwa tumefanya finish pande za chini. Nataka waoneshe hiyo kitu vizuri, na bado tunarudi kukuja kuweka gutters. Ukiangalia hiyo ni PVC ceiling, ile ceiling ambayo ni nzito iko yani, na bado tunaweka na stand za gypsum pale, na hiyo kitu itoke ikiwa sawa sawa. Nataka tusonge pole pole, mkiona hiyo kitu venye eh? Ukiangalia kitu laini, yani kitu imenyooka, kitu iko level eh? Clans wangu wa diaspora, clans wangu wa Kenya, ndio hiyo kitu sasa mnaangalia hapo, mabati venye imelaliana, yani mabati ni black vizuri, kitu iko sawa. Kuja hapa, kuja pande hii, kuja saidi. Angalieni sasa kitu ndio hiyo sasa ha? Hey, muulize swali hapo ni wajibu. Kama unahitaji kuuliza maswali mingi hapo, piga kwa hiyo namba ya 0797 327 uniulize swali ni kujibu eh? Nipige kwa hiyo namba ya 0797 327 257. Angalia kitu venye iko. Check hizo cup ha? Hey, kazi yangu si kitu ya kubahatisha, si ati ni ile kitu utaweka alafu baadaye uanze kusema ah, sijui ile kitu niliweka singetaka hivyo. Hapana, huyu client amesema ile kazi ambayo nimemfanyia kitu iko sawa sawa eh? Tupatane kesho mahali panaitwa Kadhundo pale kwa kina Uhuru. Tuko pale tuko na project, new project tunaanza pale, tunaanza kudecorate kitu smart sana hapo, karufu ya Dekra, kitu tu simple, haina mambo mingi, lakini ni ya mkulima mdogo. Mi nasema kila wakati, mkulima mdogo na mkulima mkubwa lazima tufike tuwafanyie kazi mzuri, tusonge pamoja, mkiona kila mahali ya hiyo nyumba. Tumebakisha by the way, tumebakisha tu gutters. Tutakuja tuweke gutters hapo kila mahali. Hiyo maji yote tutaichota na ipelekwe kwa tank. Najua kuna watu wanauliza hapa tuko wapi. Najua tuko wapi? Tuko Siabei. Nimekuwa kwa ile project ambayo nilikuwa nimeitiwa na clan wangu pale, aliona kazi yenye tunafanya kila wakati, aliona hii nyumba akaniambia, Musa, unaweza fika pale kwangu uangalie nyumba yangu, nataka niibomoe yote, niekelee roof kama hii.
Na ndio maana nimekuwa hapa juu amefurahia ile kazi. Nikasema na hiyo kazi juu amefurahia, wacha tena niipitie nione hiyo nyumba venye iko. Kumbe mambo inaendelea kuwa sawa sawa. Sasa ukiangalia nyumba mabati inalaliana vizuri, kila kitu iko sawa sawa. Ukiangalia pale, nataka uzoom hapo vizuri. Ukiangalia pale kuna mahali hatukuweka mabati. Najua kuna mtu ako pale anauliza, bwana, hiyo mabati hukuweka? Sikuweka juu ya nini? Kuna hiyo dirisha ambayo iko pale, haikuwa na hiyo dirisha na haikuwa na hizo vioo. Sasa lazima wale wa jamaa wangu tungewachia njia ndio wapate kupita hapo, waweke ile vioo na iwekwe hizo madirisha, hiyo grill. Kwa hivyo tusonge mbele pamoja. Sasa wamemaliza, tutakuja kuweka hiyo mabati, tukuje tuwekelee gutters na mambo iende ikiwa sawa sawa. Songe mbele, bado hatujamaliza. Lazima tuwaoneshe kila mahali, si ndio?
Ndio.
Eh.
Wanashangaa.
Sasa hiyo kitu. Pale ndani tumeweka vioo. Kwa hizo nini, kwa hiyo curve pale ndani tunaweka vioo. Nani anaweza unda curve kama hii? Hebu niulize hapo kama unaweza unda, nitumaanishe yako nione.
Hii ni ya Musa the King of Roofing.
Hii tu ukitaka kitu itoke vizuri, nitafute Musa the King of Roofing. Songe mbele pamoja. Kama huja subscribe, make sure umesubscribe my YouTube channel, make sure umenifollow, make sure umenifollow hapo bado FB. Tusonge mbele pamoja. Tusonge tena. Nataka niwaoneshe kila mahali. Nikisema ati sikuwaonesha kila mahali. Lazima niwapeleke pole pole. Pole pole. Angalieni hiyo kitu. Cheki hiyo kitu venye iko, kitu smart, kitu unique. Kila wakati nakwambia mambo ni mengi, masaa ndio machache. Kwa majina anajulikana kama Musa the King of Roofing. Tukutanie hapo Gatundu pale kwa kina Uhuru, kuna roof ambayo tunaanza kesho, new project pale. Nyumba tu simple, haina mambo mingi, nyumba ambayo tunaweka mabati ya Dekra. Tusonge mbele pamoja. Kila wakati nakwambia ukihitaji kufanyiwa kazi nitafute kwa hiyo namba ya 0797327257. Musa the King of Roofing. Bye bye clans wangu wa diaspora, clans wangu wa Kenya. Nawapenda sana. Mungu awabariki. Kila wakati nakwambia Mungu mbele.